Bwana, mambo ni vipi? Mambo ni aje mwana Hot Data 24, na hii ni 2025. I hope siku ya leo tarehe 1 mwezi wa kwanza 2025 imekuwa ni siku cool sana kwako na imeanza kibabe zaidi, na of course I hope una enjoy kweli kweli. So mimi nakusogezea story ambazo of course zitaweza kukufanya uweze kuburudika ndani ya huu mwaka 2025, uweze kuenjoy kweli kweli na uweze kupata infos mbalimbali kuweza kuhusiana na macelebrity wakubwa ambao of course wamekuwepo katika kiwanda cha hapa 255. So in case what the biggest story bwana ni kuhusiana na jambo ambalo ameweza kulifanya mwanadada huyo ambaye of course amekuwa kibobea sana katika kutoa taarifa na kuweza kuhabarisha umma kwa namna moja nyingine, kwa sababu amekuwa ni mtu ambaye anapekenyua siri nyingi sana za macelebrity tofauti tofauti, na mwisho siku kuja kuziweka wazi in front na watu wakaweza kujua kwamba ni vitu gani ambavyo vimekuwa vikifanywa behind the scene na macelebrity tofauti tofauti, japokuwa imekuwa ikiraise up jealousy na vurugu kubwa sana behind the scene kwa watu na kuweza kufanya pia mambo yanakuwa yanaenda ndivyo sivyo kwa namna moja nyingine. So in guess what, huyu ni Mange Kimambi ambaye of course amekuwa ni moja kati ya watu ambao of course wameendelea kuleta sintofahamu kwelikweli kwa kuleta vitu vipya kwa asilimia kubwa sana. So leo ameenda na Zuchu ambaye kwake anamtem kama ni king'ang'a kwa kuweza kumpa kongole nyingi sana kwa kuweza kuwa ni king'ang'a Pro Max kwa kuweza kufika mpaka 2025 aking'ang'ania penzi lake lile lile ambalo of course linaweza kuonekana kwamba lilikuwa lina misukosuko mingi sana ndani ya mwaka 2024 na of course breakups nyingi sana ambazo ziliweza kutokea takriban mara tatu. Zuchu akiweza kuandika ujumbe katika mtandao wake wa Instagram na kuweza kudai kwamba ameweza kukubaliana na mpenzi wake ambaye ni Diamond Platnumz kuweza kuachana na kila mmoja aweze kumind business zake. So hiyo imekuwa ikionekana mara kadha kadha ndani ya mwaka 2024 na mwaka huu 2025 tumeweza kuja kuona maajabu mengine kwa kuweza kuwaona wote wawili wakiweza kuvuka pamoja na kuweza kufika katika mwaka huu 2025, kitu ambacho of course kimeweza kuongeza kitu kipya katika penzi lao, lakini pia Mange Kimambi ameweza kudai kwamba the way ambavyo Zuchu amekuwa ni king'ang'a kweli kweli, huenda ukawa mwaka 2025 ni mwaka wa baraka sana kwa upande wake, akaweza kutimiza zile ndoto mbili ambazo amekuwa akiziota kwa kipindi cha muda mrefu na kuwish kuweza kuona zikiweza kutimia kwa namna moja nyingine. Ndoto ya kwanza ni kuweza kuhakikisha kwamba anaolewa na Diamond Platnumz na anakuwa mwanamke halali kabisa wa Diamond Platnumz, na ndoto ya pili ni kujenga familia na Diamond Platnumz kwa kuweza kupata watoto na kuweza kuhakikisha kwamba mitikasi inakuwa inanyooka kwa asilimia kubwa sana. So hivi ni vitu ambavyo of course vimekuwa vikimdrive crazy sana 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 kwa upande wa Zuchu na vimekuwa vikimpa stress kwa asilimia kubwa sana na kuweza kuhakikisha kwamba anataka kutimiza ndoto hizi kubwa ambazo amekuwa akiziota kwa kipindi cha muda mrefu. So Mange Kimambi bwana akaamua kuweza kuweka wazi kwamba the way ambavyo Zuchu ameweza kung'ang'ania ndani ya mwaka 2024 na miaka mingine ambayo imepita, kwa vitu vingi ambavyo amekuwa akifanyiwa na Diamond Platnumz, vibomu vingi ambavyo amekuwa akipigwa na Diamond Platnumz, lakini bado akaweza kuling'ang'ania penzi lake, basi huenda bwana ikawa ni bahati yake sahihi au Diamond Platnumz ni mtu sahihi sana kwake kuweza kutimiza ndoto hizi. So sijui kwa upande wako hii couple ya Diamond Platnumz na Zuchu umeweza kuionaje ndani ya mwaka 2024? Comment hapo chini kupitia comment section, na of course tuweze kujua vitu vingi sana kwa hiyo ambavyo umeweza kuvi-evaluate au kuweza kujifunza kuweza kupitia couple hii ya Diamond Platnumz na Zuchu ambayo of course imekuwa ni moja kati ya couple ambazo zinaangaliwa kweli kweli na idadi kubwa ya watu kutokana na fame ambayo wako nayo, lakini pia vitu vingi na drama nyingi ambazo wamekuwa wakizifanya, lakini pia burudani ya muziki ambao wamekuwa wakiutoa ambao of course wamekuwa wakiblow up na kufanya vizuri kwa asilimia kubwa sana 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 sana. So hii ni Hot Data 24 ambayo of course inakuletea info mbalimbali za kiburudani kila siku za wiki kuanzia Jumatatu mpaka Jumapili. So in case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel, basi ni wakati wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe, kucomment, kulike na kushare, kwa sababu Hot Data 24 inakupa vitu ambavyo roho inapenda.